Kwa hivyo wakati nilikupa ile karatasi, wakati wote ukipewa karatasi nilikuambia unaanza na sehemu gani? Ha? Unaanza na sehemu ya matumizi ya lugha, si ndio? Na ni wakati nilikupa hii karatasi nilishangaa moja kwa moja unaanza kusoma ufahamu. Sijui kwa nini ulianza kusoma ufahamu. Nilikwambia nikikupa ile karatasi, kwa nini wakati wote nakwambia uanze na sehemu ya matumizi ya lugha? Kwa sababu sehemu hii ndio ina alama nyingi. Karatasi ya pili kidato cha nne itakuwa na alama 40 chini ya 80 za karatasi hiyo zote. Na ukianza na ufahamu unaanza na 15. Mambo mengi yanajaa kwenye akili na hujazoa alama zote. Kwa hivyo hiyo ni namna moja ya kupasi mtihani. Eleza maana ya silabi. Silabi ni tamko moja la sauti, au unaweza kusema ni pigo moja la sauti. Andika maneno yenye miundo ifuatayo. Neno hilo unaloandika lazima liwe na irabu, konsonanti, konsonanti, irabu. Neno kama unda, upwa, anza, amba. Oh, samahani, omba. Hakuna neno amba, omba. Wanafunzi walikuwa wanaandikia maneno ambayo hayako, hakuna maneno kama hayo. Osha, onya. Onya iko hapo. Konsonanti, konsonanti, irabu. Mtu, mti, nzi, nje. Wengi walipata. Sehemu ya ba. Tunga sentensi zenye nomino zifuatazo. Unatunga sentensi, kwanza lazima ujue nomino ya wingi ni gani, nomino ya dhania ni gani na nomino ya pekee ni gani, ndio uweze kutunga sentensi kutumia nomino zile. Nomino ya wingi kama vile maji, marashi, maji yamemwagika. Au unaweza kusema nomino nyingine ya wingi ni marashi. Marashi yanafanya nini? Marashi yananukia. Sukari imeisha. Hapo tumetumia nomino za wingi. Kwa hivyo nomino za wingi hapo ni maji, marashi na sukari. Umetunga sentensi tayari. Maji yamemwagika, marashi yananukia, sukari imeisha. Ukitunga sentensi kutumia nomino ya dhania, ni nomino ambazo zinafikiriwa tu, unaweza kuona tu matokeo yake. Unaweza kutumia upole, usingizi, ujanja, ulafi. Ulafi wako unauthi. Usingizi mwingi huondoa nini? Maarifa. Nomino za pekee. Ukitumia nomino za pekee ni nyingi, si ndio? Mutheu, Juma, Mto Tana, Mlima Kilimanjaro, Ziwa Victoria. Kuna pia Krismasi. Unaweza kusema Juma anasoma. Unapigia mstari wakati unatunga sentensi, unapigia mstari ile nomino ya dhania ndio niweze kuiona. Unaelewa? Juma anasoma, unapigia mstari Juma, ni nomino ya pekee. Nitasafiri kabla ya Krismasi. Krismasi ni nomino ya pekee. Ni vitu ambavyo ni mahususi. Ni kitu hicho tu pekee duniani. Mto Tana una mamba wengi, Mto Tana. Tutaenda mlima Kilimanjaro, au unasema tutakwea mlima Kilimanjaro. Mlima Kilimanjaro ni nomino ya pekee. Ziwa Victoria huwa na samaki wenye ladha. Ziwa Victoria. Cha. Tunga sentensi kutofautisha vitate bapa na asamani, papa na baba. Umeambiwa tunga sentensi, si tunga sentensi mbili, tunga sentensi. Lakini kwa sababu hapa ilikuwa inapaswa kuwa si unatunga sentensi moja tu. Na lazima sentensi hiyo ionyeshe vizuri papa ni yule wa majini na baba ni mzazi. Ni sentensi ambayo mtu akisoma ambaye hajui baba ni nini na papa anaelewa.
Baba alienda sokoni na kununua papa. Hapo hakuna sentensi hiyo, si sahihi. Lazima uonyeshe kuwa baba ni mzazi. Unaweza kusema nini?
Baba alimuona papa alipokuwa akivua samaki baharini.
Iko sawa. Iko sawa. Hiyo akivua papa baharini, papa anavuliwa. Anavuliwa, ndio, anavuliwa. Lakini papa analiwa? Ha? Papa analiwa. Watu wa Mombasa, papa analiwa. Kwa hivyo baba utaonyesha vipi ni mzazi? Usema kwa sababu ya utovu wa nidhamu, ama baada ya Maria kufanya nini? Kuvuka ua la shule, baba aliitwa, si ndio? Unaona ni mzazi. Lazima uone, uonyeshe kuwa vizuri huyu tunaona ni mzazi. Mtu anasema baba anasoma gazeti. Najuaje baba ni mzazi? Baba anasoma gazeti. Hata bawabu anasoma. Baba anasoma, najuaje huyu ni mzazi? Unasema baba anafyeka nyasi nje ya nyumba. Aghalabu hiyo ni kizuri, si ndio? Naona kule nyumbani baba iko vizuri. Yake nilipenda sana kwa sababu papa inaonyesha anavuliwa wapi? Majini. Vizuri. Lazima kuna kuvua mahali. Unaweza kusema wavuvi walimvua papa, si ndio? Na baba akamnunua wapi? Sokoni kumletea mama apike. Hivyo tu, sentensi safi. Sentensi ambayo imekamilika na inaonyesha huyu ni mzazi. Baba ameleta yule samaki, mama afanye nini? Apike. Ni mzazi. Tayari yule papa ashavuliwa wapi? Majini. Swali la da. Andika kivumishi mwafaka ili kukamilisha sentensi zifuatazo. Sasa hapa iwapo hujui maana ya kivumishi, ni neno linalofafanua nomino. Mimi husema ni neno ambalo linaelezea zaidi kuhusu nomino, lakini naweza kutumia maneno tatu. Nafafanua nomino. Mwalimu. Kwa hivyo unasema mwalimu ana nini? Kwa sababu ni kivumishi mwafaka. Mwalimu huyu, mwalimu wetu, mwalimu yule ama mwingine. Haya, kisha unasema nini? Kulikuwa na sentensi nyingine hapo? Ng'ombe? Ng'ombe huyu ametoa maziwa mengi. Hakuna tele, hakuna mingi, yote ni sheng. Sehemu ya e, umeambiwa ukanushe. Oh, akifisha. Hey, jamani niko wapi? Huku ni wapi? Na inayofuata pigia mstari. Kwa hivyo nisomee swali la e. Baada unaanza kwa herufi kubwa nakupa nusu, si ndio? Baada ya kutembea kwa mwendo mrefu unaweka koma nakupa nusu. Umeweka koma, Juma inaanza kwa herufi kubwa, si nomino ya pekee? Aliwasili mjini Nairobi. Nairobi ndio inaanza kwa herufi kubwa, Nairobi nakupa nusu. Ukianza Nairobi kwa herufi kubwa, nusu ya mwisho nakupa pale ukiweka kitone. Kamilisha sentensi. Swali la ja.
Tunasafiri leo usiku.
Tunasafiri leo usiku, unakanusha inakuwa hatusafiri. Watu wanaongeza hatutasafiri, makosa. Unaweka wakati ujao umekosa, hatusafiri. Sentensi ya pili, wao wanacheza kandanda. Wao hawachezi kandanda. Swali linalofuata, Tuko pamoja? Pigia mstari vitenzi. Ni hapo? Ni hapo? Geuza.
Vitenzi vilivyopigiwa mstari viwe kauli kwenye mabano.
Viwe kauli kwenye mabano. Haya, soma sentensi.
Tuma alimshinda Mariamu katika mchezo.
Kutendana. Kwa hivyo inakuwa Tuma na Mariamu wanashindana. Wanashindana. Hata sentensi yenyewe inageuka. Wanashindana. Sentensi ya pili, mama alichota.
Mama alichota maji na kumpa mtoto. Kutendewa.
Kutendewa. Kwa hivyo mama alichotewa maji na mtoto. Swali linalofuata,
Kamilisha methali. Subira.
subira huvuta heri. Subira huvuta heri. Mpanda ngazi hushuka. Watu wanasheng wanatumia kwa sababu ya mtandao huko TikTok, unaongeza mwenyewe. Mwenyewe ilitoka wapi? Watu walikuwa wananiandikia vitu vyao. Jikite kwenye masomo. Swali linalofuata, sahihisha sentensi zifuatazo. Ukuta ambao uliojengwa umebomoka. Onyesha.
Viunganishi kwa kupigia mstari katika sentensi. Nataka kukutuma mjini lakini singetaka ukawie.
Kwa hivyo ni kiunganishi ni lakini.
Lakini.
Sentensi ya pili.
Tutakuja kwako pamoja na mwalimu. Pamoja na.
Pamoja na, vizuri. Swali linalofuata.
Ainisha mofimu hizi katika mofimu huru na mofimu tegemezi.
Kwa hivyo huru inakuwa ni nadhifu, baba na Kenya. Inapaswa kuwa imejisimamia pekee na iwezi kubainishwa, inajisimamia pekee yake na kuleta maana na ibainishwi. Mofimu tegemezi ni mwanasiasa. Unaweza kugawanya mwana na siasa. Anacheza, anacheza, anacheza na mitume ni tegemezi. Swali la ka.
Sahihisha sentensi zifuatazo. Ukuta ambao uliojengwa umebomoka.
Kwa hivyo inakuwa ukuta uliojengwa umebomoka, au unasema ukuta ambao ulijengwa umebomoka. Huwezi ukatumia amba na o rejeshi katika sentensi moja, si ndio? Andika kinyume cha sentensi. Musa alikusanya virago vyake. Ilikuwa inapaswa kuandika, unaandika kinyume cha lile neno. Alikusanya ni alitawanya. Kijakazi alikunja nguo ni alifanya nini? Kunjua. Na ile na haiko. Swali la ma.
Geuza sentensi kulingana na maagizo kwenye mabano. Mtoto yule anapenda kucheka.
Kitoto udogo, kitoto kile kinapenda kucheka. Ng'ombe wake ana nini? Amezaa. Kwa hivyo umeambiwa uandike na kwa udogo ama ukubwa. Ukubwa unasema unasema gobe lake limezaa ndama. Gobe. Gobe lake limezaa ndama. Tuko na nomino zifuatazo zipo katika ngeli gani? Kuna jani, lia, farasi ni awa na chumvi ni i. Si lazima uandike i, unaweza kuandika i. Jambo linalonishangaza sana ni kwa sababu unaandika ngeli kwa herufi ndogo. Sasa hivi na saisha mjarabu na shangaa. Ngeli inapaswa kuandikwa kwa herufi kubwa. Wewe unaandika kwa herufi ndogo na uko kidato cha pili. Swali la o, bainisha kikundi nomino na kikundi tenzi. Nilikufunza hapa. Ukitaka kujua kikundi tenzi kwa ufupi, unaangalia kitenzi kiko wapi.
Kutoka hapo kuna kitenzi hadi mwisho ni kundi tenzi. Sehemu hiyo nyingine imebaki ni kikundi nomino. Bainisha kikundi nomino na kikundi tenzi pale. Harusi yake ilihudhuriwa na kijiji kizima. Ilihudhuriwa ndicho kitenzi. Kwa hivyo kutoka ilihudhuriwa hadi mwisho ni kundi tenzi. Harusi yake ndiyo kundi nomino. Na tulisoma hapa darasani. Kuna mtu ana swali hapo? Hapo ndipo nilishangaa sana. Taja na utoe isimu jamii. Ulifanya isimu jamii? Taja na utolee mfano wa sifa za sajili ya kanisani. Tulifanya sifa za sajili ya sehemu za kuabudu, maabadini. Tukasema katika sehemu hizi kwanza kuna sentensi huwa ndefu ambazo zinatumika huko. Msamiati maalum wa kanisani hutumiwa, kwa mfano Biblia, shetani. Msamiati ni jumla ya maneno ambayo unafahamu. Pia kuna kurejelea maandiko matakatifu, kama katika Biblia unarejelea Mathayo. Kuna kutumia ishara na miondoko, unaweza kutumia mikono. Ukiomba si unainua mikono? Ama ukisikia sana amina unainua mkono. Kuna kutumia uradidi, uradidi ni mwingi, au takriri, kurudia rudia. Amina, amina. Lugha ya kale hutumiwa. Yaani lugha ya kale jinsi ilivyoandikwa inatumiwa. Kuna pia matumizi ya lugha maalum. Sifa ni nyingi sana. Pia kuna kuchanganya ndimi. Si wanachanganya Kiswahili na Kiingereza? Hata wakati mwingine unapata pale kuna mkalimani. Hoja ni nyingi mno kupita. Yaani watu hawana karatasi. Si unapaswa kuwa na faili mahali unaweka karatasi zako. Lakini uamuzi ni wako. Tuliambiwa choices. Uamuzi ni wako. Usiulize kwa nini unapata endelea. Usiulize, unajiona mahali uko na vile unafanya. Huna hata karatasi. Na nilikupa karatasi baada ya kupata majibu. Kuna mtu sijampa? Nani? Kuna. Ajira ya watoto, tuanze kwa pamoja kuajiri watoto.
Kuajiri watoto wakiwa na umri mdogo hasa katika kazi za sulubu ni janga linalokabili mataifa mengi duniani. Janga hili limeota mizizi na kuenea katika jamii. Hata hivyo, mashirika mbalimbali yasiyo ya serikali yamejiunga kidogo kukabiliana na tatizo hili. Ajira ya watoto imewadunishia hadhi zao kama binadamu. Ubinadamu wao umegongwa na wenye uwezo. Ni dhahiri shahiri kuwa umaskini katika aila atokayo mtoto umechangia pakubwa katika kuendeleza janga hili. Mathalani, anaweza kuwa yatima au kama ana wazazi ambao hawamjali. Wengi wao hutoroka nyumbani ili kujiepusha na dhuluma za wazazi wao. Hivyo basi, hujiingiza katika utendaji kazi wakiwa wangali wadogo mno. Hii huwa ndiyo njia ya pekee ya kujiamini. Watoto hao huajiriwa kazi pahali pengi, shambani, nyumbani na hata viwandani. Katika sehemu hizi, watoto hawa hufanya kazi kama vile kupalilia, kuvuna, kunadhifisha nyumba, kupakia na kupakua bidhaa miongoni mwa kazi zingine. Wao hufanyishwa kazi za kila sampuli na kutekeleza shughuli hizo kwa saa nyingi mno. Wanaotumika nyumbani, kwa mfano, huwa na mwanzo kuamka na wa mwisho kulala. Malipo wanayopata hayaridhishi kuitwa mshahara. Mara nyingi waajiri wao huwapa chakula.
Wanapopatwa na magonjwa hufukuzwa kazini na kuonekana ni watu ambao hawana tija yoyote. Wingu la simanzi huwagubika. Mbali na athari mbalimbali kwa watoto, taifa zima pia hupata maafa. Kwa mfano, vifo vya watoto husababisha upungufu wa watu wa kutegemewa katika ujenzi wa taifa. Watoto wanapokosa elimu, kutakuwa na upungufu wa watu waliohitimu katika nyanja mbalimbali za kuendeleza uchumi, siasa na shughuli nyinginezo muhimu za kitaifa. Serikali imechukua hatua mbalimbali katika kukabiliana na tatizo la ajira ya watoto. Elimu ya msingi imefanywa kuwa ya bure. Hatua hii imethibitishwa zaidi na serikali kwa kutoa himizo kwa wazazi wote kuwapeleka shuleni watoto waliofikia umri wa kwenda shule. Watakaokiuka amri hii watachukuliwa hatua kali. Ili kufanikisha mpango huu wa elimu katika shule zote za msingi na upili ya umma. Pesa zimetengwa kugharamia mafunzo kwa walimu, ununuzi wa vifaa zaidi pamoja na ujenzi wa madarasa zaidi ili kutosheleza mahitaji ya ongezeko kubwa la wanafunzi. Mashirika yasiyo ya kiserikali yameanzishwa katika kushiriki kufanikisha mpango huu. Katika sehemu nyingi nchini, mashirika haya yameanzisha na kupanua miundo msingi ya kielimu. Baadhi ya mashirika haya yameanza kutoa chakula bila malipo kwa wanafunzi. Vijana wanaorandaranda mitaani wameondolewa na kupelekwa shuleni au kwenye vyuo mbalimbali vya kiufundi ili kuwapa mafunzo kama ya useremala, udereva, uandishi na uhasibu. Ni tumaini la serikali kuwa vijana hao wanapohitimu wataajiriwa na wawe wa kujitegemea na kutegemewa. Umma umehamasishwa ili kutambua na kuzingatia elimu kwa watoto kama njia thabiti ya kuleta maendeleo kwa watoto hao na taifa kwa jumla. Taifa lenye
Kwa mujibu wa ufahamu uliosoma, ni janga gani ambalo linakabili ulimwengu? Ni watoto kuajiriwa wakiwa na umri mdogo sana. Swali la pili, taja mambo ambayo yamechangia ajira ya watoto. Kwanza kuna umaskini. Pili kuna dhuluma za wazazi. Dhuluma hizi kumbuka zinafanya watoto watoroke. Pia kuna kukosa elimu au kiwango kidogo cha elimu. Kisha kuna waajiri kutozingatia sheria. Swali la tatu, taja mahali na kazi. Umeambiwa mahali na kisha nini? Kazi ambayo watoto hufanya. Wewe unalimbikiza kila kitu pale kutoka vile sentensi yuko huko kwenye. Unapaswa kuandika. Wale ambao wamezoa alama zote sita walikuwa wanaandika nyumbani kuna kuosha, kupika, kupalilia bustani, kufagia, kutumwa, kupiga pasi na kulea watoto. Shambani kuna kulinda mazao, kulima, kupanda, kujenga au kupalilia, kufyeka, kuvuna, kubeba mavuno, kunyunyizia dawa na kuchimba mitaro. Viwandani kuna kupakia bidhaa, kupakua na kuosha. Na umeelezewa vizuri kusoma swali. Matokeo ya ajira ya watoto ni yapi? Kwanza kuna upungufu wa watu wa kutegemewa kwenye elimu, kwa hivyo upungufu wa watu wa kutegemewa. Vifo, si vifo tu, vifo vya mapema vya watoto. Kuna kuenea kwa umaskini na kuna matajiri kuzidisha mapato. Wanazidisha mapato na huku kumbuka wafanyakazi wanaangamia.
Swali la tano, eleza hatua zinazochukuliwa na serikali katika kupambana na dhuluma dhidi ya ajira ya watoto. Kwanza, inatoa elimu ya bure. Inaitwa elimu ya bure au elimu bila malipo. Pili, fedha zinatengwa za kufaulishwa mpango huu wa elimu. Ndio fedha hizi zinatumiwa kuajiri walimu. Kwa hivyo fedha zinatengwa. Kisha kuhimiza yale mashirika yasiyo ya kiserikali kuchangia katika juhudi, hasa juhudi zile za elimu ya bure. Kwa hivyo kuhimiza mashirika yasiyo ya kiserikali kuchangia katika juhudi. Na mwisho kuwachukua vijana wanaorandaranda mitaani na wanapelekwa katika taasisi za elimu ya kiufundi. Kwa hivyo taasisi ni college, unaelewa? Kwa hivyo hapa wapelekwi college tu, wanapelekwa polytechnic. Si ni taasisi za elimu za kiufundi. Sita, fafanua maana ya semi zifuatazo. Ulikuwa umeambiwa hivyo? Kujifunga kibwebwe, nilishangaa sana watu wajui kujifunga kibwebwe ni kujitahidi au kufanya kazi kwa bidii. Dhahiri shairi ni waziwazi, bila kuficha. Saba, toa maana ya msamiati ufuatao kama ulivyotumika katika taarifa. Mathalani. Mathalani ni kwa mfano. Dhuluma ni nini? Matendo ya uonevu. Iwapo nilikubali.